Kwanza kwa maswali yanayohitaji tu kupata majibu. Leo tunajifunza kusudi la kuwepo kwa ndoa. Kusudi la kuwepo kwa ndoa. Tusaidiane, kwa nini watu wanaoa na kuolewa?
Ndio hiyo sababu tunaoifuatilia. Na hapa ndio kuna kitu cha muhimu sana tunahitaji kufahamu. Tuone Yesu atahitaji. Anaenda kitabu kile cha Matendo, sorry, kitabu kile cha Mathayo sura ya 19 na mstari wa 4 hata mstari wa 6. Kwa sababu hiyo, hapa Yesu alikuwa anajibu swali la Mafarisayo. Ile swali lilikuwa la mtego, kwa sababu alikuwa anatafuta kumtega Yesu, na alikuwa linahusu kwenye ndoa. Na tunashukuru kwa swali hilo kwa sababu liliweka msingi madhubuti sana. Baada ya miaka 4000 tangu dhambi imeingia, Yesu anajibu hoja hiyo. Hebu soma.
Na maandiko matakatifu yanasema, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mme na mtu mke?
Ndio. Kawaambia, Ndio.
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Ndio.
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Mstari wa 6.
Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Mmeshaipata sababu? Bado hamjaitafuta bado. Kawaambia, hamkusoma hapo mwanzo Mungu alipomuumba mtu mume na mtu mke? Sasa halafu anasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye na ambatana na mkewe, na watakuwa sio tena wawili bali mwili mmoja. Alafu ndipo anarejea kauli nzito, basi aliowaunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Lakini tunafuatilia kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye. Na mimi nauliza swali, ipi sababu hiyo? Ndio tunaulizana. Mmeshaifahamu? Sasa jibu liko mstari wa 4. Hebu soma tena mstari wa 4, kwa sababu tusipojua hapo basi.
Na maandiko matakatifu yanasema, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mme na mtu mke?
Yanasema, Kwa hiyo ndipo anamalizia anasema kwa sababu hiyo. Sasa swali tunauliza ipi basi? Mmeshaipata? Ni ipi? Aliumba mtu na mke. Aliumba mume na mke. Kwa hiyo hiyo inayosemwa hapo ni sababu gani? Naona mkono pale. Ndio. Kwa mujibu wa hilo fungu hapo, ni sababu ipi inafanya ndoa iwepo?
Mimi kwa uelewa wangu nadhani ni katika Waefeso 5:31 pale, ukisoma 32 mstari wake inasema kwamba siri hiyo ni kubwa na
Kwa hiyo unaona kwamba
yani Yesu anamaanisha Kristo na kanisa kwa uelewa wangu mimi. Yaani
Mstari wa 26, Bwana Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Angalia vizuri hapo. Halafu ukiona hapo wakatawale, halafu anaeleza hapo Mungu akamfanya mwanamume na mwanamke. Katika muktadha wa Mwanzo na kitabu cha Mathayo na Waefeso, ukiyaweka pamoja, kwa nini ndoa ni uumbaji? Lakini uumbaji wa nini? Sikiliza kidogo. Mungu alipomuumba mwanamume na mwanamke, alimuumba kwa mfano na kwa sura yake, tofauti na viumbe wengine wote aliyotamka ikawa. Na hii alimuumba kwa sura na mfano wake. Kwa hiyo wakati anawaumba ilikuwa ni mwendelezo wa sura na mfano wake. Na hiki ndicho anachosema kimefanya ndoa iwepo, ni sababu ya uumbaji. Uumbaji gani? Wa sura na mfano wa Mungu. Kwa hivyo ndoa ina makusudi ya kiroho, ni makusudi yanayohusu Mungu. Haya mengine yote haya tumeyaweka baada ya dhambi, tukaona kama ni makusudi, lakini unapoisikiliza vizuri, ndoa ipo kwa makusudi ya kiroho, na hayo mengine yote yaliyotajwa yatapata nafasi tu ikiwa hilo kusudi limefikiwa. Kama halijafikiwa, basi imepoteza hiyo ndoa, imepoteza. Ndio maana ile Waefeso sura ya 5 kama alivyoeleza, ikija kwenye upande wa mwanamke anaeleza kutii kama kanisa limtiivyo Kristo. Ukija kwenye upande wa mwanamume katika sura ya mstari wa 25 mpaka 29 anazungumzia kupenda kama Kristo alivyopenda kanisa. Kwa hiyo kwa mwanamke wanafananishwa na kutii kwa kanisa kwa Kristo, lakini kwa mwanamume anafananishwa na kupenda kwa Kristo kwa kanisa. Ndiposa ule mstari wa 32 akasema siri hiyo ni kuu, ila mimi nanena kati ya Kristo na kanisa. Kwa hiyo kuwepo kwa ndoa ni kwa makusudi ya uumbaji, uumbaji wa sura na mfano wa Mungu. Yaani dunia ilikuwa iwe populated na people, watu ambao wana image of God, yani sura yake, ambayo hiyo sura hiyo sura ndiyo iliyopotea baada ya dhambi kuja. Na ndoa ndio utaangalia kwamba inavuka toka Edeni inakuwa nje ya Edeni, na sababu zingine zote zitapata maana ikiwa hii imefikiwa. Isipofikiwa wamepoteza. Kwa nini? Sikiliza kidogo. Mtu yeyote atakayeshindwa kuishi vizuri kwenye ndoa ameshindwa kuishi mbinguni. Feli popote, usifeli kwenye ndoa. Haina remedial, haina sub. Ukifeli kwenye ndoa umefeli eternity, kwa sababu marriage ipo Saidia mimi niingie kwenye ndoa katika ule uchumba kwamba sasa sawa, ni mia za kusaidia kustep